Bwana mwandamizi, habari yako?
Salama, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bwana, dakika 90 zimemalizika hapa Benjamin Mkapa. Mnyama Simba kwa mara nyingine anashindwa kufurukuta ama kufanya vizuri katika uwanja ambao mara zote alionekana kama ni timu tishio endapo inakuwa inacheza katika uwanja huu. Shida ilikuwa katika eneo gani? Ili hali Simba walianza kutangulia kwa magoli 2-0.
Nadhani Simba kipindi cha pili mabadiliko ambayo waliyafanya ndio yaliwagharimu. Wachezaji ambao waliingia sasa katikati ya uwanja walionekana kushindwa kutimiza majukumu yao na wakaipa nguvu wa Esperance de Tunis na ikakamata eneo la kiungo ambalo lilikuwa ndio msingi wa Simba katika kipindi cha kwanza na wakaweza kusawazisha mabao mawili, lakini pamoja na yote bado tunaweza tukasema kwamba makosa binafsi ndio yamegharimu Simba, kwa sababu ukiangalia aina ya bao la kwanza ni la Esperance, ni bao ambalo wao Simba ndio walikuwa na mpira wakafanya makosa ambayo mwisho wa siku yakawapa goli Esperance, ambalo mimi naamini kwa kiasi kikubwa liliwapa nguvu na wakaweza kupata bao la pili, kwa sababu unapopata bao la kwanza katika mazingira ambayo tayari umetanguliwa, maana yake hauna namna, una lazima ujilipue, na ndicho ambacho kilitokea na wakaweza kupata bao la pili na hatimaye pia walipata bao la tatu, lakini hata hivyo wakaja wakakosa, so kwa penalti wakakosa. So kwa mtazamo wangu nadhani makosa binafsi na aina mabadiliko ambayo Simba waliyafanya katika kipindi cha pili yaliwagharimu.
Ukitazama Simba imebadilika kutoka kwenye mechi za mwanzo na namna ambavyo inacheza sasa hivi mara baada ya usajili wa dirisha dogo.
Kidogo inajitahidi. Ukiangalia Simba ilivyoanza katika mechi mbili za mwanzo, kwa mchezo dhidi ile ya Petro de Luanda hapa nyumbani na mchezo wa pili walicheza na Stade Malien kule Mali, ni mchezo ambao Simba ilicheza ovyo, lakini ukiangalia leo angalau kuna kamwanga kanaonekana, timu kidogo inajitahidi kutengeneza nafasi na hata kitakwimu nadhani wamekuwa angalau wameonyesha kitu hasa kwenye eneo la ushambuliaji, though bado kuna vitu kidogo vya kuimprove. Nadhani kwa msimu ujao wanaweza wakirudi kwenye ligi ya mabingwa Afrika kidogo wana timu ya kushindana tofauti na walivyocheza hatua ya makundi msimu huu.
Uanze kutembea na calculator pengine mpaka muda huu, au matumaini yamefifishwa na matokeo ya leo?
Mimi binafsi kwa mtazamo wangu naona Simba wajipange na msimu ujao. Unajua kuna wakati lazima tuseme ukweli ambao ni mchungu. Pointi ambayo Simba nayo pointi moja kimahesabu ni finyu sana kuweza kufanya hayo maajabu ya kuweza kuingia hatua inayofuata, kwa sababu wanatakiwa wapate ushindi katika mechi mbili, wakati huo wakiombea wenzao wasipate matokeo mazuri. Sasa hapa ndipo ugumu unapokuja, kwa sababu huyu Esperance akipata pointi moja tu maana Simba ametoka. So naona kwa mtazamo wangu Simba ajipange tu na msimu ujao.
Alikuwa nyumbani after second half amepata first half amepata matokeo ya goli mbili, lakini anaruhusu second half anaruhusu magoli mawili pia. Pengine ingekuwa na nafasi wao angeitumia kwa ajili ya kuzuia tu asiweze kupata goli jingine. Kitu gani ambacho pengine imeshindikana kwa wachezaji au mwalimu kubadili mbinu kwa ajili ya kulinda kile ambacho walikuwa nacho mwanzoni?
Unajua mimi binafsi sijaona shida sana ya kimbinu, kwa sababu shida ya kimbinu maana yake labda opponent labda walikuwa bora sana, lakini ukiangalia hadi wakati Esperance wanapata bao la kwanza bado Simba walikuwa wanaonekana wao ndo wame manage mchezo, lakini unapopata bao kama lile ambalo limetokana na makosa ya mpinzani, kuna morali fulani ambayo inakuja na kuonesha kwamba inawezekana tukiwalazimisha Simba tunaweza tukapata bao la kusawazisha na pengine hata bao la tatu, na ndicho alichokifanya. Ukiangalia mabadiliko ambayo Esperance waliyafanya, yule striker wao mrefu ambaye aliingia alikuwa anaona kabisa kwamba walinzi wa Simba wana mapungufu gani, ni walinzi ambao katika physical battle wanapata wakati mgumu, na kama uliangalia wakawa wanalazimisha kupiga mipira mirefu, mipira ya juu, na ikawa inawasumbua kweli Simba. Na muda huo Simba ni kama panic fulani, baada ya kuona wapinzani mpata bao la kwanza, wakawa wanajaribu kutaka kulazimisha tena kuongeza bao la tatu. Mechi inapokuwa open kama vile, maana yake unajiweka katika 50-50, aidha wewe upate bao la tatu au mpinzani asawazishe, na hapo sasa inategemea zaidi na quality ambayo mko nazo ndani ya uwanja. Tumeona Esperance quality ambayo walikuwa nayo, mfungaji wa bao la pili namna gani ambavyo ana receive mpira, anajaribu kutengeneza nafasi mwenyewe na mpaka anashoot. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi naamini quality imeamua mchezo wa leo.
Wakubali na waweke nguvu pengine hata kwenye ligi kuu kwamba msimu huu hawakuwa vizuri.
Yes, of course, ndio maana nikasema mwanzoni kwamba mimi binafsi sioni Simba hiyo nafasi yake. Tusiwadanganye Simba kwamba wanaweza kuingia hatua ya robo finali, kwa sababu hadi sasa hivi mshindani ambaye amebakiza nafasi, yani katika kundi lake Simba anaweza uhakika ni kumaliza nafasi ya pili tu, ambayo hiyo nafasi ya pili inagombaniwa na timu tatu: Petro Luanda, Esperance na yenyewe Simba. Wenzake tayari angalau wana pointi 5-5, wana pointi 6-6, yeye peke yake ndio ana pointi
Ana pointi moja. Sasa hebu niambie hesabu gani ambazo zinaweza kumsaidia Simba hapo kwenda robo finali? Mimi sidhani kwamba Simba anaweza akashinda. Angalau kidogo angeweza kushinda leo, pengine nafasi ingekuwepo. Yes.